Mkutano wa 29 wa wakuu wa nchi na serikali za nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi COP29 unaendelea katika mji wa BAKU nchini Azerbaijan. Haya ni maoni ya washiriki wa mkutano huo.
Kikubwa ambacho nimekifurahia ni COP hii, maana nilikuwepo pia COP ya Dubai ya COP 28. Hii mkutano wa 29 kwangu mimi umekuwa na maslahi binafsi kwa sababu ya commitment ya serikali. Mathalan nikirejea hotuba ya Mheshimiwa Engineer Lwemeji ambaye ni katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais. Yeye amesema mara baada ya kumaliza kikao hiki tukirudi nyumbani tunakwenda kukaa. Na akatoa mfano kwamba mfano suala la upandaji wa miti, nyumbani kuna mvua ya kutosha, kuna udongo wenye rutuba. Akatoa mfano na mimi nilisimama nikazungumza kwamba mheshimiwa, hicho unachokisema ni ukweli, na kwamba mwendelezo wa vikao baada ya COP vitatusaidia sisi kufanya tathmini. Yaani tusiwe tu tunakuja COP kama tumekuja kutalii. Kwa hiyo tukirudi nyumbani, ambacho wanakifanya sasa ofisi ya makamu wa rais ni kutuita wadau wote ambao tumekuja COP, na kila mmoja atakwenda kutekeleza nini, na mwisho wa siku akasema tutakuwa tuna COP nyingi kabla ya kuja COP 2030 Brazil. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mimi kama Mtanzania nimefarijika sana kuona kwamba, na nikirudia pia hotuba Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni rais wa mabunge ya dunia, Mheshimiwa Tulia Ackson alisema now is time for action. Tumeshasema sana, itoshe kusema tumesema sana. Now it's a call for action. Kwa hiyo napongeza serikali yangu nikiamini kwamba sasa tunakwenda kutekeleza kwa vitendo.
Ni Sauti ya Mazingira, mimi ni Judy Kalosai.